Kwanza nawashukuru Watanzania ambao wameguswa na tatizo langu, wameweza kujitolea. Watanzania waliokuwepo Tanzania, waliopo nje ya Tanzania, na sio Watanzania tu, Waafrika wote ambao wanaosikia Kiswahili wote ambao walikuwa Tanzania na nje ya Tanzania wameweza kujitolea mchango wao. Na yupo mtu mmoja ambaye simfahamu kiukweli, lakini ni mtu anayeongea Kiswahili, aliweza kutuma pesa hospitali kama milioni 7 hivi. Na vile vile Watanzania waliweza kuchanga pesa mpaka jana ilifika kama kwenye milioni 8 hivi. Kwa hiyo hicho ni kitu pia cha kumshukuru Mungu. Pia familia yangu kutoka mwanzo iliweza kutoa hela kidogo kulingana na uwezo wao. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwenye pesa kama milioni 37, ile iliyobakia haizidi milioni 19, haizidi hapo. Kwa hiyo niseme kwanza nashukuru hata hivyo kwa kuweza kuitikia tatizo langu, na hii pia ni kwa sababu nimeweza kulitoa kwenye jamii. Kama nyinyi ambao mlisikia taarifa zangu kwa mara ya kwanza mkaguswa, mkaja mkaniuliza na mimi nikawa muwazi, na nafikiri na watu wengine pia wakapata taarifa kutoka kwenu. Niwashukuru pia na Global TV kwa sababu mmeweza nyinyi kuifanya jamii nzima ijue kwamba nina tatizo, ambao wale walikuwa hawajui wala taarifa haziwafikii, lakini ziliweza kusambaa kupitia nyinyi Global. Asanteni sana. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, pesa zinazodaiwa zinazohitajika ni kama milioni 19 tu. Upande wa serikali nilisikia kuna taarifa kwamba utakuja uongozi na utaweza kutoa pesa Baraza la Sanaa la kwetu sisi la filamu shilingi milioni 1. Umetoa milioni 1. Niseme kwanza nashukuru kwa kuweza kuniuliza hivyo, na nashukuru pia na nyinyi kuweza taarifa hii kuwafikia, kwa sababu mimi binafsi nilikuwa nasikia chini chini toka mwaka jana, na naweza kusema toka mwaka juzi. Hizi taarifa nilikuwa nazisikia, lakini sikuzipa yani kipaumbele sana, kwa sababu kwanza nilishaenda kutibiwa, sikuona sababu ya kuanza kufuatilia nani kasema nini, ilikuwaje, kwa nini, sikuona sababu hiyo. Lakini kilichokuja kuniuma zaidi ni mwaka huu, au niseme kipindi hiki ambacho mimi naumwa, yamekuwa yakiwekwa makundi tofauti na wasanii. Na kibaya zaidi, yani wakidiscuss kuhusu mimi negative. Nikisema negative, yani kitu ambacho kisichokubalika. Kivipi? Kuna makundi ambayo yalikaa yakasema Wastara haumwi, anachangisha tu pesa bila sababu. Kwa sababu gani? Topic ya kwanza ikatoka kwamba alikuwa anaumwa na mume wake alikuwa anaumwa akachangisha pesa, lakini hatukwenda hospitali, tulirudi tumenunua vifaa vya production. Hichi kitu kiliniuma sana. Naenda hospitali dunia nzima, Watanzania ambao walichanga, maana zilichangwa na Watanzania, zijachangwa na wasanii. Pesa ambazo nilizipata akiwepo marehemu Sajuki hazikuchangwa na wasanii. Sawa, katika wasanii ambaye alikuwa msanii aliyechanga, sikumbuki wengine, lakini msanii ninayemkumbuka alikuwa Jacqueline Wolper, ambaye alitoa hela kwa moyo wake. Kwa moyo wake mmoja alitoa dola 10,000 cash. Sikosei kitu kama hicho. Na pesa zingine zilitoka TAF, nafikiri, ambazo na zenyewe zilichongwa, sikumbuki zilikuwa shilingi ngapi. Lakini na watu wengi ambao tulikuwa nao walikuwa ni upande wa TAF, ndio walikuwa wanakuja kuuliza matatizo yetu na vitu kama hivyo. Na upande mwingine, maana mimi naita hivyo kwa sababu hayo makundi mpaka leo yapo, japokuwa jamii hawajui, lakini mpaka hayo makundi mafungu mafungu yapo mpaka leo kwenye upande wa wasanii. Na kila siku zinavyozidi kunazidi kuongezeka makundi ya wasanii, ili kundi hili, ili kundi hili, kundi hili, hususan sisi wasanii wa filamu tumekuwa tukitawanyika sana yani. Kwa hiyo na pesa hazikuwa za kificho, ziliwekwa wazi na kila kitu kilikuwa wazi, na matibabu pia yalienda kutibika yalikuwa hayana kificho. Kweli tulienda na bedi zote ziliona, tulifika hospitali nikawa natuma picha, lakini mwisho wa siku kwa sababu wasanii, nasema wasanii hawafuatiliagi stori za msanii mwenzao.
Wanaofuatilia stori zetu ni watu baki. Mtu baki ukimuuliza maisha yangu mimi atakwambia ukweli mtupu. Lakini msanii ukimuuliza maisha yangu atakwambia uongo mtupu. Kwa sababu hata akaunti yangu pengine hajawahi kusoma, hajawahi kuingia, hajibu chochote kuhusu posti zangu, kuhusu taarifa zangu. Nyumbani kwangu hakujui, hajawahi kufika, iwe nimefiwa, iwe sijafiwa, iwe ninaumwa, iwe nina sherehe. Kwa hiyo utakapomuuliza ukweli gani atakao kuambia, anachojua kuhusu Wastara nini? Lazima ataongea uongo tu. Lazima. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ndicho kinachotokea sasa hivi. Mwenyezi Mungu atawalani. Mimi nasema kabisa kama ni wasanii wenzangu, Mungu atawalani na anahakikisha mimi sitakufa mpaka nione mateso mtakayopata. Wallahi, na hapa mbele ya kamera. Mume wangu aliumwa na nilimuunguza mpaka kafa. Leo hii Wastara naumwa, nimeiambia dunia, sio Tanzania, nimeiambia dunia. Mtanzania yoyote aliko duniani kokote ameguswa na tatizo langu. Lakini wasanii kwa sababu hatutembeleani, leo yanakaa makundi tofauti. Nasema wewe unanizungumzia vibaya, sitakufa Wastara mimi mpaka nione mateso Mungu atakao kulipa, ili mimi nikuone. Umekuwa na ujasiri gani wa kuweza kunizungumza vibaya wakati haujawahi kufika kwenye maisha yangu ukaona matatizo yangu yana ukweli au yana uongo, lakini unafikia tu kunyanyua mdomo kunisema vibaya. Ninasema ukweli, sitakufa mpaka nione mateso yako. Sitakufa mpaka nione mateso yako. Na mateso sio mimi, atakutesa Mungu tu, kwa sababu siwezi kukaa nikaidanganya dunia mimi hata siku moja. Ni kitu kibaya sana kwenda kumsingizia mtu au kusema uongo ambao Mwenyezi Mungu anauona. Kama wewe uone uongo wangu, Mungu anauona. Tayari angelishanidhalilisha vya kutosha, sio mpaka leo angekuwa ananifuga tu. Mungu ni nani? Yesu ndio alonipa nafsi. Kwa hiyo yeye alionipa nafsi, yeye amenipa njia kutafuta mimi hela kujitibia. Na yeye ndo atatafuta njia kuninusuru mimi, na yeye ndo atakayetafuta njia kukuonyesha wewe maumivu yakoje. Naamini kabisa atatafuta njia kukuonyesha kuumwa kukoje, nini maana ya kuumwa. Na atakuonyesha njia nini maana ya mtu kukosa, mtu akikosa anateseka kiasi gani. Nini maana ya mtu kujidhalilisha kuomba pesa mbele za watu. Naamini hivyo Mwenyezi Mungu hatoniacha niumie peke yangu. Na hapa Mungu hatoniacha dada, kiukweli. Kwa sababu ningelikuwa na mimi Mungu amenijalia uwezo kuweza kufanya kazi vizuri, leo nisingekaa kwenye TV kuzungumza haya. Lakini huu ukosefu wetu wa kufikiria na kufanya kazi na kutokuwa na umoja huu ndio unaofanya tunasimamisha masikio kipindi cha hela. Lakini kipindi mtu anapoumwa, mtu azungumzi mpaka ufe. Watu watashindana kunywa bia, watashindana kuchanga michango, lakini wewe muhusika haupo, umeshakufa. Lakini kuna wakati ulikuwa unaumwa ulisema jamani naumwa nichangieni. Hamna mtu aliyefanya kitu kama hicho. Lakini wakati wa msiba tunakuja kujionyesha. Niseme tu kwanza kitu ambacho kinachoniuma, kuna watu wengi ambao wao walikuwa na moyo au wana moyo wa kunisaidia. Lakini kuna sauti ambayo inasambaa, sauti amerekodi Mama Lola. Sauti mimi kwa mara ya kwanza nilisikia, lakini nilipoisikia tuliongea yakaisha kwamba Mama Lola kama yeye ni mama ambaye ni mlezi wetu wa Bongo Movie, yeye kama yeye alisema kwamba bahati mbaya tu alijisahau akasema hivyo, lakini ni hivyo hivyo kama kuni clash na kuambia wananchi au wa Tanzania sijui vipi, yani kwenye magrupu kwa walikokuwa wasinichangie, umeelewa? Lakini mimi nilimwambia mama kitu ambacho anachotakiwa kuja ni kuniona, na kweli yule mama alikuja na akathibitisha na mwenye akakiri kwamba alikosea, lakini hii sauti inasambaa sehemu nyingine ambao watu wananitumia kwamba hii sauti inasambaa, inaonekana wewe unauumi kwa sababu huyu ni mlezi wenu wa Bongo Movie, sawa? Lakini mimi nilichokifanya ni kusema yale yale, mama alikosea, lakini hii sauti sio ya kwake peke yake anayesema hivyo, wako na wengine ambao wanaongea vitu kama hivi, sio kitu kizuri. Sasa kukuthibitishia tu, mimi hapa nimejaza makaratasi kibao ambayo makaratasi ni yanaonyesha kwamba Wastara nilikwenda hospitali Saifi Hospital, ambao ni haya hapa, kwa sababu sijaenda hospitali bado, hii tipu sijaenda. Kwa hiyo hizi document hizi ni za mwaka 2016 ambazo nilisema kwamba mimi hizi document hizi ni za 2000, yeah, ni za 2016 ambazo ni za hii hospitali inaandikwa Saifi Hospital, na kuna hizi hapa ambazo ni x-ray zinazoonyesha tatizo, na inaonyesha ni Januari 20, 2016, tarehe hii hapa ambayo inaonyesha siku niliyopigwa picha hizi za mgongo.
Na picha nilizopigwa za mguu hizi hapa. Na mifupa ambayo ilikuwa mguuni hii hapa, ilikuwa inaleta tatizo, na jina hili hapa na jina la hospitali hili hapa, na tarehe hiyo ambayo nimekuambia ni tarehe 12, tarehe 20 mwezi wa 10, mwezi wa kwanza, tarehe 20 mwezi wa kwanza 2016. Karatasi ziko nyingi sana. Hii inaonyesha ni lini? Inaonyesha ni hii ni 2016. Nimeonyesha hivi kwa sababu watu waone kwamba hii tatizo langu sio la jana wala la juzi, na hospitali nautibia hii. Na juzi nafikiri kuna baadhi hata waandishi na watu wa TV walifika TMJ Hospital wakaona matatizo yangu, na kuna baadhi ya majibu hapa ya x-ray ambayo yametoka ya juzi zifazi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.